Hello?
Hello.
Mko poa? Hapa ni wapi?
Mabomani.
Mko na anti eh? Chicha?
Rachel.
Malaika wa wapi?
Wa Voi.
Malaika wa wapi?
Wa Voi.
Eh.
To the king, oh king, thumbs up, thumbs up, elbows up, elbows up, feet apart, feet apart. Singing melody, sing my heart. Singing melody, sing my heart. Singing melody, sing my heart. To the king, oh king. Chani divine, chani divine. Oh yeah, eh. Oh yeah, eh. Mori waela dende gomenina moya manga waida nangoma. Oh yeah, eh. Oh yeah, eh. Mori waela dende gomenina moya manga waida nangoma. Oh yeah, eh. Oh yeah, eh. Mori waela dende gomenina moya manga waida nangoma. Oh yeah, eh. Oh yeah, eh. Mori waela dende gomenina moya manga waida nangoma.
Mnacheza, mnaimba, alafu mnakulanga hapa pia. Leo hata simi nitakula na nyinyi. Nani atanipia chakula yake? Nani atanipia chakula yake? Ah, wewe jamani, mnataka kunipasua tumbo. So, watu wangu timu Kushorodoka, Lukundo Creatives, leo tumesema tuko ange, tuko mtaani, tunaweza kutambua wanajamii ambao wanafanya kazi mzuri kwa jamii. Hawatambuliki lakini bado wanajikakamua na wanafanya kazi mzuri, kazi amazing. Leo tumeweza kutembea ndani ya Mabomani Voi, Taita Taveta County. Tumeweza kuja Mabomani, tuko na Malaika Voi. Malaika Voi ni initiative ambayo watoto kila Jumamosi wanakuja mahali pamoja, wanakuja wanashinda hapo, wanafundishwa mambo ya talanta, wanafundishwa mashairi kama vile wataweza kutuonesha baadaye. Wanaweza kula kwa pamoja na wanaweza kufundishwa maadili ya Kikristo, ya Kiislamu, yani wanafundishwa mienendo mizuri ya kuishi katika jamii. So bila kuongea sana, ningependa tushorodoke moja kwa moja. Tuko na madam hapa leo, amevaa smart kweli. Madam, habari yako?
Nzuri sana, niko poa.
Uko poa? Leo tumekuja, tumeenjoy sana, tumekaribishwa na Mwazindika, tumenyangaluka bwana, we are very happy. So bila kupoteza wakati, utuambie kwa majina, unaitwa nani, unatokea wapi na unafanya nini labda?
Okay. Kwa majina naitwa Rachel Dama Musha ama Mrs. Philip. Nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mama wa watoto wengi kama mlivyowaona, na pia mimi ni bibi. Nimefurahi sana kuwaona.
Yeah, so unajitaje kwanza?
Karibuni.
Ndio tunataka mtazamaji pale, mkazi wa Taita Taveta na yule anawatch akiwa nje, akiwa wapi, anashorodoka. Unajitaje? Yani ni kundi ama ni kitu umeamua kufanya mwenyewe? Ni kundi lina certificate labda ama ikwaje?
Okay. Tunajiita Malaika wa Voi.
Malaika wa Voi.
Malaika wa Voi CBO, na tuko Mabomani Voi.
Aha. Aha.
Kwa kusema ukweli, kwa sasa mi ndo nashughulika 99%, lakini pia kuna wale kidogo kidogo huwa wananisaidia ili hii community ikuwe na better future, kwa sababu watoto ndio viongozi wa kesho, ndio wataleta future mzuri.
Aha. Yeah. Aha. Mhm. Kabisa.
Yeah.
So tumeingia tukakuta watoto wako wadogo, wako kubwa. Labda ili shirika lako unashinda na watoto wa miaka kuanzia miaka ngapi hadi ngapi?
Okay, tunashinda na watoto miaka 4 hadi 9 ndio tuko nao hapa.
Mhm. So hawa watoto ni wale watoto ambao maybe wana changamoto pale nyumbani, ama umechukua watoto wote wa hii area?
Sana sana kuna orphans, kuna watoto wenye ni wa single mothers, pia kuna disabled kidogo, alafu pia kuna wenye wako na parents but wana uhitaji.
Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Na pia niliacha wazi kwa mwenye ako interested kwa sababu bado wana talanta.
Ehe. Ehe.
Hata tukisema tunawatoa kwa sababu wako na wazazi ama wako well off, bado wako na talanta ambazo wamezificha.
Ehe. Mhm.
So sana sana pia nikawachukua wote kwa ajili ya hizo talanta zenye wako nazo.
Mhm. So ukasema wazazi wale wana wazazi wanawaruhusu siku ya Jumamosi, wanajua wanakuja nyumbani kwako.
Wanajua wanakuja nyumbani kwangu.
Hapa ni nyumbani kwako, umeamua kwamba utaweza kukuza jamii.
Hapa ni kwangu na mume wangu na watoto wangu, lakini ikifika Saturday hapa kuna kuaga ni kwa watoto wengi.
Ehe. Mhm. Ehe. Hili ni jambo la busara sana. Na ni kitu gani kiliweza kukufanya mpaka ukaanzisha kitu kama hiki?
Okay. Mi nimekaa hapa kwa muda, sijakaa sana, kama kwa muda wa miaka 4 5 hivi, na nikaona tuko karibu na park.
Ehe.
Hapa tuko ndani ya Tsavo.
Ehe. Uko mabomani kabisa.
Hapa ni fence tu, lakini hapa tuko ndani ya wapi? Ya Tsavo.
Savo. Mhm.
Lakini hawa watoto ama watu wa hapa hawajui nini inafanyika hapo ndani, hawajui nini kinaendelea.
Mhm. Mhm.
Ndio nikaamua kuwachukua niwafundishe kuhusu umuhimu wa mazingira, miti, wanyamapori, na pia niwapeleke hapo ndani waone nini kinafanyika hapo ndani.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia nilifika hapa nikaona familia nyingi wengi wanasoma, lakini wakazi wa hapa wengi ni wale wamefanya kukuja wakanunua wakajenga, lakini wa hapa wenyewe nikaona hawana hiyo nini sana.
Ehe. Ehe. Mhm.
Sasa nikachukua hawa watoto niwafundishe umuhimu wa elimu, wakuwe watoto wazuri kwa jamii, niwafundishe maadili mema.
Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Manake tukiangalia watoto wadogo huwa wanashika, na ile maneno ambayo tutawafundisha watashika hadi wakiwa wazee.
Mhm. Ehe. Kabisa. Mhm. Oh. So ndo ukakuja na hilo wazo na ukaamua kwamba wazazi ambao labda hatusemi wajiwezi, wale wazazi wana changamoto za kimaisha, ukiangalia uchumi sahii nchi yetu imedorora, so ukaamua wapunguzie mzigo, ukaamua kwamba watoto wale waje washinde na wewe, kwa sababu una ile roho ya upendo, na ukaamua kwamba wakule na hicho chakula, labda kuna wahisani ambao wanakupatia chakula ama ni kutoka kwa mfuko wako mwenyewe?
Okay, sana sana hawa watoto Saturdays wao wanakuja na 20 bob ya chakula, lakini ukiangalia 20 bob na huu uchumi ni kidogo, so mimi huwa na chip in, na si wote wanakuja na hiyo 20.
Mhm. Ehe. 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 Ehe.
Wale kidogo watakuja nayo, na mimi pia naongezea, tunawapikia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Niko na walimu, niko na mwalimu wangu mmoja, niko na mpishi atakuja awasalimie.
Mhm. Ehe. Yeah.
Hao wote huwa tunashirikiana na hao, si eti nawalipa, wamevolunteer.
Mhm.
Kuna ile kidogo huwa nikiwa nayo nawalipa, lakini hao pia ni volunteers ambao wanataka hii jamii ama hawa watoto wakuwe na maadili mema.
Unawalipa. Ehe. Kweli kabisa, kama mnavyozidi kuona tuko na madam hapa Malaika Voi anafanya shughuli nzuri sana kuhakikisha watoto wetu wameweza kuletwa kwa pamoja wakajua umuhimu wa kusoma, kwa sababu kuna changamoto kwamba watoto Taita Taveta wengi wana drop shuleni, lakini amekuja na jukumu la watoto siku ya Jumamosi hapo shuleni ako nao, ameweza kuchukua walimu, ameweza kuchukua marafiki zake, wamekuja kwa pamoja kwa kujitolea waweze kuhakikisha kwamba jamii na watoto wetu wako salama. So madam, labda nikuulize, nyinyi mko na certificate ama ni mnafanya tu hivyo?
Okay, sisi tuko na certificate ya Malaika wa Voi.
Ehe, ehe, mhm,
Tuko na certificate na tuko full registered.
ehe.
Si tuko sawa.
Mko sawa kabisa.
Tuko sawa.
Na labda wakati tunaenda kumalizia malizia, unaambia nini kaunti yetu ya Taita Taveta ama watu ambao wanatizama kitu hichi na wana roho ya kutaka kukusaidia, unawaambiaje?
Okay.
Ehe,
Nawaambia
mhm,
watusaidie tu.
mhm,
Ule mwenye ako na moyo wa kusaidia, Mungu amembariki na hata kidogo.
ehe,
Kuna wengine hapa hawana manguo, kuna wengine wanakuja hawajakula, kuna wengine wanakuja wakiwa hali mbaya.
ehe, mhm,
Sasa hao mwenye ako na chochote, mwenye ako na nguo, mwenye ako na chakula, mwenye ako na pesa, mnaweza tuletea tu, tusaidie hawa watoto.
Labda kabla tujaenda zaidi, nimeona kuna kikombe hapa kimeandikwa Taita Taveta County KMFC 2024 Best Play Class, eh? So inamaanisha pia hawa watoto nakusanya hivi mnaenda mashindano ama, hebu tueleze zaidi kuhusu kikombe hichi.
Okay, hiki kikombe tulikishinda 2024 December. Tulikuwa na play ambayo tulikuwa tumeitengeneza na watoto, but kwa sababu watoto walikuwa hawako, tukafanya na wazazi wao. Tukaenda na wazazi wao na tukaenda tukafanya play yetu na tukashinda hiki kikombe.
Oh, makofi jamani. Kwa hivyo ni Malaika Voi ndio ameweza ku, yaani ni watoto ambao wana talanta. Umeona vile wanacheza, wanajua kucheza mwazindika, wanatoa mashairi na yote isababishwa na Malaika madam ambaye alikuja na idea hii kuhakikisha jamii watoto wetu wako salama. So watu la wakitaka kusaidia, labda namba zako, tunaweza peana namba zako?
Namba zangu ziko. Namba yangu ni 0702 932 751.
Aha, murwa kabisa. Kama una jambo lolote ungetaka kuuliza zaidi, unapiga hiyo sajili ina ambayo inapita hapo chini. Una make sure tumeshikana, wana Voi, wana Taita Taveta, timu Kushorodoka, tumeweza kusupport watoto hawa, tumeweza kusupport madam huyu, sababu ni jambo ambalo linatia moyo sana kuona kwamba yeye anashughulika na masuala yake, lakini kwa uwezo wake kidogo anaweza kushika jamii na kuweza kuhakikisha watoto wetu wanaishi kwa maeneo mazuri yenye salama. So bila kupoteza wakati, tungependa kujua anafanya kazi na kina nani ambao wanajitolea kuhakikisha jambo hili linasonga mbele. So upande wangu huu ningependa uweze kusema majina yako, unacheza part gani katika hii show?
Kwa majina yangu naitwa Lois Konde, nimeokoka, napenda Yesu Kristo na niko na watoto hapa na wafundishaga neno la Mungu, na sana sana tunadiligi na kukuza watoto katika njia ya kumjua Mungu. Hiyo ndo kazi huwa tunafanyaga tukishirikiana na Madam Rachel na Madam Joyce.
So pia madam, ni vizuri ungejitambulisha.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Mwango. Mimi nashughulikia nao hao watoto, nawashughulikia kwa upande wa kuwapikia chakula, na pia saa wakati mwingine pia ninawafundisha neno la Mungu, tunawafundisha madrama na kila aina ya mchezo. Tunakuza vipawa tofauti tofauti, na watoto hawa wanafurahia kuwa mahali hapa. Kila wakati tuko na wao, hata tunamshukuru Mungu maana watoto hawa tumewalea katika msingi ulio bora. Sina mengi, Mungu ni hayo.
Labda kwa mwenye wazo hili ningependa kujua labda kama kuna wazazi wataona hii kitu watataka watoto wao wakuje, labda wako Sofia, labda wako Mwakingali, na wanaona hapa ni pahali pazuri pa watoto wao safe kushinda, na wana hapa wanaprovidiwa na uji, nasikia saa 4 wanakula chakula, bado wanafanya mambo mengi, wanalala, wanapumzika. So kama kuna watoto wengine huko na wazazi wanataka kuwaleta labda.
Okay. Kwa sasa tunawakaribisha, lakini mpaka mwezi wa 4. Mwezi wa 4 ndio tutakuwa tunachukua watoto wale wengine, kwa sababu hawa ambao wako hapa wataanza kwenda tuition juu tuition inaanza class 3.
Oh.
So kwa sababu watakuwa wanaanza kwenda tuition, itabidi tuongeze wengine. Na pia huwa kuna mpangilio wa kuchukua watoto wengine. Mpaka hawa tumekaa nao for 2 years. So mpaka tuone hawa wako sawa, alafu tuongeze tena na wengine. Lakini tunawakaribisha wote ambao wanataka kujoin.
So wana Taita Taveta, timu Kushorodoka, mimi ningeomba tu jamani, tumshike madam mkono, hawa Malaika Voi waweze kupata wahisani, mjitolee. County government pia kama mnaangalia hii, naombeni jamani, tumshikie madam mkono, sababu anafanya jambo nzuri katika jamii yetu ya Taita Taveta. Mungu awabariki, tuzidi kushorodoka. Tunashorodoka na next, kama una kitu chako unafanya kitu ambayo inagusa jamii, tunatafutana, tuna highlight na watu wanajua, na Mungu anazidi kutubariki. Hebu parting shot, labda kitu yoyote ya kufunga.
Macho tuombe chakula.
Oh God, bless our food before we eat. In Jesus'
Mpaka hiyo chakula appetite, eh?
Wale wadogo, oshe mkono alafu wakupe chakula.
Osha alafu naenda pale. Unapanga laini yako.
Unakuja
Na msisukumane.
Kaa, panga laini.
Francis.
Sahani. Ndio tunakwambia, yani watoto wanakuja hapa, wanashinda, wanacheza, alafu pia wako provided na chakula. So this is an amazing thing anafanyia community ya Mabomani, community ya Voi, community ya Taita Taveta. Ndio tukasema leo tunashorodoka, tunakuja tunaona mambo vile yanaenda, alafu mna support, eh? Mna make sure mna support this initiative, eh? Mungu awabariki.